حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa Waislamu, namuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoweza kutukusanya ndani ya nyumba yake tukufu, atukusanye na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika makawanda ya pepo. Na kabla hatujaanza kuzungumza lolote, tufanye matangazo ili kila mmoja awe na ilmu kwa yale ambayo kwamba yatakuwa yaendelea katika masiku yetu ya Ramadhani mpaka Ramadhani kututoka. Jambo la kwanza, tulianza darasa letu juzi siku ya Alhamis, na jana maal asaf, masikitiko ni kwamba watu pia walikaa wawili watatu kungoja darasa, lakini ikawa hatukuambiana mwanzo. Darasa zitaanza Jumamosi mpaka Alhamisi, kila siku baada salati al-asr. Na kama tulivyosema, maudhui yetu ya Ramadhani hii ni kuviangalia visa vilivyomo ndani ya Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Lengo na madhumuni ni kupata mazingatio na kufaidika katika visa vya hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Siku ya Ijumaa, ile khutba ya Ijumaa itakuwa imetosheleza. Kwa hiyo baada salati aljumua, kishapata khutba yake, basi itakuwa alasiri hakuna darasa. Kwa tukianza kama leo Jumamosi, tutakwenda mpaka siku ya Alhamis. Ijumaa itakuwa hakuna darasa baada salati al-asri, sababu itakuwa tumeshapata khutba mtana. Inshallah iwe itatosheleza kwa siku mzima katika maeneo yetu. Tulizungumza juzi katika khutba, katika darasa letu, namna wahi ulivyoanza kumshukia Mtume alayhi salatu wassalam, tukaieleza hadithi ambayo kwamba ilokuwa yazungumza hayo. Na leo maudhui ambayo kwamba tuko nayo ama hadithi ambayo kwamba tuko nayo leo hii ama kisa ambacho kwamba tuko nacho leo hii ni hadithatul ifki, tukio la uovu ambalo kwamba alisingiziwa nalo na kuambiwa nalo na Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, mke wa Mtume alayhi salatu wassalam. Walifikia watu wakamzungumza kwa machafu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa na Aisha, na zikateremka aya kuonesha utukufu wake na daraja yake na Aisha. Kwa hiyo ilikuwaje? Alizuliwa vipi? Kulisemwa nini? Alitakaswa vipi na Mwenyezi Mungu? Mtume alifanya nini? Masahaba walimshauri nini? Wanawake walisemaje? Wake wenzake walizungumza vipi? Ani Zuhri Kumpokea Az-Zuhri, akhbarani, huyu bwana asema amenipa habari mimi Sa'id ibn al-Musayyib, huyo Sa'id ibn al-Musayyib, wa Urwa ibn Zubair, na Urwa kijana cha Zubair, wa Alqama ibn Waqqas, na huyo Alqama kijana cha Waqqas, wa Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbata ibn Mas'ud, na kumpokea Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbata ibn Mas'ud an hadithi Aisha, kuipokea hadithi ya Aisha zauji nabii. Zauji imekuja vile vile kama hadithi ya juzi, zauji nabii, kwamba ni mke wa Mtume, kama tulivyozungumza kwamba kilima cha zauji huja kwa mume na huja kwa mwanamke. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na ali zake na amani, ya kwamba hina qala laha ahlul ifki, wakati walipomzungumza na kusema kwake yeye wale wenye uovu, ma qalu, wale walioyasema kwake, fabaraaha Allahu mimma qalu, Mwenyezi Mungu akamtakasa na kumweka mbali na yale ambayo kwamba walikuwa wameyasema. Wa kulluhum, na wote hao, hadithi yasema hadathani taifatan min hadithiha, wamenizungumzia mazungumzo katika mazungumzo yao. Wa ba'dhum kana aw'a li hadithiha, na kuna ambao kwamba walikuwa wamehifadhi mazungumzo yake, min ba'dhin, kuliko wengine. Athbata ikhtisasa, na imethubutu ya kwamba ilikuwa ni kisa, ni jambo lilotukia, ni hadithi, ni mazungumzo. Waqad wa'aitu an kulli wahidin minhum, na nilihifadhi kutokamana na kila mmoja kutokamana nao, alhaditha, mazungumzo, alladhi hadathani, walionizungumzisha. Wa ba'dhu hadithihim yusaddiqu ba'dhan, na baadhi ya mazungumzo yao yasadikisha baadhi ya mazungumzo mengine. Dhakaru, wametaja kwamba anna Aisha zauja nabi, kwamba na Aisha mke wa Mtume, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha arada an yakhruja safara, Mtume alipokuwa akitaka kutoka kwenda safari yoyote, ima ni ya kivita au safari, basi aqra baina nisaihi, hupiga kura kati ya wake zake Mtume. Hii ndio ilikuwa tabia ya Mtume, akitaka kutoka hatagui tu mke yoyote, wewe twende, la, lakini huwapigisha kura. Yule ambaye kwamba kura itamwangukia, basi huyo ndiye ambaye kwamba atatoka na Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi zatuambia fa ayyatuhunna kharaja sahmuha, yoyote kati ya wake za Mtume ambaye kwamba litatoka fungu lake, yule ambaye kwamba kura itamwangukia, kharaja biha Rasulullah, ndiyo Mtume hutoka naye. Qalat Aisha, na Aisha aeleza ya kwamba fa aqra'a bainana, Mtume akapiga kura kati yetu sisi wake zake, fi ghazwatin ghazaha, katika vita ambavyo kwamba alikwenda kuvipigana, fakharaja fiha sahmi, katika vita hivyo fungu langu likatoka. Yani yeye ndiyo kura ikamwangukia na Aisha kwamba afaa atoke na Mtume alayhi salatu wassalam. Na hii yatupa mafundisho na maelezo makubwa ya kwamba mwanamume popote anapokuwa ana haki ya kuwa na mke wake karibu, hata ikiwa ni mazingira ya dhiki, mazingira kama ya vita tunavyoelezwa, lakini ana dharura na ni haki ya kwamba awe na mke pale karibu. Na ndio utaona ukizisoma hadithi za Mtume, hata alipokwenda baada ya kuota kwamba ataingia Maka, alipofika kule masahaba ikawa hawataki mpaka waingie Maka na wamezuiliwa, alibidi arudi kwa mke wake ambaye kipindi hicho kura ilimwangukia nani? Ummu Salama. Akaingia kwenye hema lake akamshauri Ummu Salama, akamwambia toka, anza wewe kufanya kile ambacho kwamba wataka kukifanya. Alipotoka akaanza kunyoa, akaita mchinjaji amchinjie. Ndio masahaba wote nao pia wakaingia katika msururu aliokuwa ameuanza nao Mtume. Kwa hiyo tuna dharura wanaume, si kwamba kwa kuwa eti ni safari ya stress, ni safari nitakuwa busy, kwa hiyo sina dharura ya kuwa na mwanamke. Mwanamume aweza kudanganya kwamba sina dharura, haina haja tuende pamoja, mke wangu bwana, angalia watoto, lakini huko endako kuna mtu yongoja. Sema siku moja walipata wanaume karibu 10 walipewa nafasi ya semina, wakaambiwa hii semina twaomba kila mtu aje na mke wake na kutakuwa na zawadi kubwa kwa kila ambaye kwamba atakuja na mwenzi wake.
Cha kushangaza, wale wakawaandika wake zao na wakaandika pia namba zao. Namba zote wameandika ni za wake zao wa nyumbani, lakini kule walikokwenda kila mmoja hakwenda na mke wake wa ndani ya nyumba, kuna mwanamke mwingine. Sasa wale wenye semina baada ya kuona wale wake na wakawapa vyumba vyao, wakafanya semina yao vizuri. Baada ya semina kuisha, ikawa sasa wale wenye semina wanawashukuru wale wake namna walivyowahudumia waume, na wakawa waingia mapema kwenye conference na kuandaa mavazi yao, kwamba twashukuru wanaume zenu mliwaangalia vizuri, wakawa hawachelewi katika mkutano na mliwahudumia vizuri. Kwa hiyo message zikatumwa kwa wake wa nyumbani, ambao wale wake wa nyumbani hawakwenda, ziliandikwa tu namba zao, lakini waliokwenda sio wake. Kila mmoja alitafuta mtu wake alokwenda naye. Sasa wake huku nyumbani walipopokea zile message ya kwamba washukuriwa walivyowahudumia waume zao, wakaanza kuuliza wanaume, mbona twashukuriwa, tulikwenda wapi kwani? Sasa kuonesha ya kwamba mwanamume atakapokuwa afaa awe na mwanamke, sababu yako mambo yataka mwanamke ndio angalau yaongozeke, yaende vizuri. Mtume alipomzungumza, Qur'ani ilipomzungumza mwanamke alisema hunna libasun lakum, hawa wanawake ni mavazi yenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi wanaume ni mavazi yao wanawake. Kuonesha ya kwamba vazi ulilovaa lolote ulilovaa, kila mmoja amvaa kivyake hapa, na kila mmoja ana nguo zake mwenyewe apendazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfananisha mwanamke kwa mumewe ni vazi, na akamfananisha mwanamume kwa mkewe ni vazi. Hili vazi lina sifa. Kwanza, nguo isikubane, iwe haikutoshi, manake ni uowe mke anayeendana na wewe, asiwe labda ana ukubwa ambao wewe huwezi. Uvae kanzu kubwa, mikono iko huku yaterereka chini, utashangaza watu, leo umevaaje huyu? Ukitaka kutembea mpaka uizuie kama veli. Sasa kuna watu ambao wanawake waliowazidi maarifa, ni wakubwa kiakili, ni wakubwa kimawazo, sawa sawa na kuvaa nguo ambayo kwamba inkuzidi ukubwa, au iwe ni ndogo nguo ile imekutoa kitumbo hivi kama nyoka alomiza mnyama. Vile vile pia umeoa mwanamke ambaye kwamba labda haendani na wewe kiakili, kifikra, kimawazo, si masala na umri, umri namba tu. Sasa mwanamume ameitwa ni vazi kwa mkewe na mwanamke pia ameitwa ni vazi kwa mumewe. Kila mmoja kwa mwenzake ni vazi, maanake kila mmoja kwa mwenzake ni stara. Nguo, ndugu yangu Muislamu, vaa nguo yenye kupendeza, maanake hata mke pia muoe yule ambaye kwamba mutapendezana, mutaendana. Sio wewe mke ukitaka kutoka naye mwambie tangulia, utaona mbele mbele, maanake ataona haya pia kuandamana naye namna alivyo. Qur'ani yatuambia ni vazi, na vazi vaa lile ambalo kwamba mwenyewe ukivaa wasikia raha, napendeza. Sasa mke pia naye awe ni mke ambaye kwamba ukiwa naye mwenyewe wasikia raha kwamba na mke wangu na watoto wangu. Uvae vazi ambalo kwamba laendana rangi yako, uvae vazi ambalo kwamba halitokusifu umbile lako. Basi kila sifa unayoiona katika nguo, sifa hiyo ipachike kwenye ndoa, utaona ya kwamba yafaa iwe kwa mke aendane na mumewe, yafaa iwe kwa mume aendane na mkewe. Vazi. Na ndio utakuta ndoa ilipoambiwa ni stara, si kwamba sisi wanaume tunawastiri wanawake, hata wanawake pia wanatustiri sisi, maanake twastiriana. Mimi ni mstiri yeye, yeye ni mstiri mimi. Ndio utaona katika hadithi Mtume alisema watu wenye adhabu kali siku ya Kiyama ni mwanamume mwenye kumwendea mkewe au mke kuja kwa mumewe wakastarehe, kisha asubuhi kila mmoja akawa yueleza siri za mwenzake. Yule aenda kusema kwamba mume wangu yule ana hivi, mke naye aenda sema mume wangu, mume asema hili, mke asema. Hawa watu wana adhabu kali mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo ni cha halali, lakini kwa kuwa hakikuwa ni cha siri, mukaanza kukieleza, basi itakuwa nyote mko katika adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo Mtume ikawa apiga kura na ikimwangukia mwanamke hutoka naye. Ndoa, ndugu zangu, kuna baadhi ya mambo waweza ukaambiwa unayo, ni bwana na kadha na kadha na kadha, lakini kwa kuwa uko ndani ya ndoa watu wasiamini.
Na kuna mambo wawezekana ikawa huna, lakini kwa kuwa huna ndoa, yale mambo yakisema watu wakayamini. Kwa mfano, waweza watu wakakuzungumza wewe, bwana yule bwana ni mgumu, hatoi bwana yule bwana mkono wake wabuli yule. Lakini kwa kuwa uko ndani ya ndoa, watu wakajiuliza, ah, basi yule mke mbona amekaa naye kama ni mgumu kweli, mbona yule mke yuko naye? Kumbe kule kuwa na mke umestirika hiyo tabia ya ugumu. Kumbe mke maskini hufanya kazi zake, mara hufua nguo kwa yule akajivalisha, aonekana mke yuwapendeza. Watu wakikusema kwamba umgumu hawawezi kuamini, kwa sababu mke aonekana anavyopendeza, na mke naye hasemi ya kwamba mume wangu mimi hanipi kitu, najiangalia mwenyewe. Kwa ile ndoa ikakustiri wewe kwamba jamani, hapana, ugumu na mke wake yuvaa dhahabu, ugumu na mke wake huvaa nguo za ghali, ugumu na mke wake hupendeza, itakuwa ni kitu hakiaminiki. Lakini hata ukawa hu mgumu, lakini huko ndani ya ndoa watu watasema ule kuwa mgumu ndio kumemfanya akose mke. Lakini ukiwa ndani ya ndoa, hiyo sifa yaweza isiaminike kwa sababu ile ndoa imekustiri. Leo mtu aweza kusema yule bwana hana nguvu za kiume, ambayo ni maradhi kama maradhi ya kimataifa. Yaani katika wanaume 100 labda walioko vizuri ni 5, 95 walalamika. Vyakula vyetu tunavyokula, ma stress. Maana ile shughuli nayo pia taka akili iwe imetulia, huna mawazo, huna lile, basi ukiingia pale utaswali swala mzuri sana. Lakini sasa umetoka una mawazo, mara umepewa barua ya kutishiwa kuachishwa kazi, kisha nyumbani wangojwa nao pia uswali, utakuta utaswali na inna atainaka al-kauthar, ukate swali. Lakini akili intulia vizuri, unaweza piga Bakara yote mpaka lillahi ma fi samawati vizuri mpaka mwisho wa sura. Sasa watu waweza wakasema kwamba yule bwana ana mapungufu hayo, lakini kwa kuwa una mke watu wasiamini. Ah, angekuwa na mke bwana yule, ana mke mwaka wa 10 sasa, unasema hati hana nguvu kivipi? Yule mke angekaa na mke mwenyewe lile jambo labda amelifika, alisema haambii mtu hiyo inatainaka nitosheka nayo mwenyewe. Ukishaswalisha bwana inatainaka al-kauthar, waigawanya mara mbili, inatainaka al-kauthar ruku, kimaliza hujamaliza kwenye alizobakia upige salamu, angalau answali, maana kuna wengine hawaswali kabisa, lakini angalau wewe mpata hiyo swala si haba, alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu. Sasa mke naye kama amenyamazia lile, kuonekana haiwezekani. Lakini likizungumzwa hilo hilo na huna mke, watu wataamini kwamba hilo jambo ndio linalofanya mpaka leo awe hajaoa, ana hiyo shida kweli. Hata mke pia inawezekana watu wamsema hazai, yule mke hazai, lakini kwa kuwa yuko ndani ya ndoa, wewe mwenyewe mume unaweza mtengezea mazingira mke wako hiyo sifa kwa muondosha, bwana hushika mimba lakini zikaharibika na hata hashiki, lakini wamfunga tu, bwana ni mke wangu huyu, ni mama watoto wangu mwenyewe nampenda. Unajua kuna wanaume wanazo mbegu za kwenda kuzaa mahali, lakini akimfikiria yule mke namna anavyoishi naye, ile huruma alionayo, namna anavyomuenzi, namna anavyomheshimu. Wajua tufikie mahali tuamue, ukiona mwanamke au mwanamume bado akili yake kwenye mawazo ya kwamba ndoa ni jimaa, bado akili yake ni ndogo sana, bado hajakuwa akili. Yaani ikiwa bado mpaka leo wewe fikra yako ya kwambia ili ndoa iwe nzuri ni sex iwe nzuri, wewe bado akili zako hazina akili, hujaijua ndoa. Ndoa ni vitu vingi sana viko ndani yake vya kuitengeza. Jimaa ni kitu labda 1 hour, siku ina masaa 24. Haya, hilo 1 hour ushamaliza. Haya masaa 23 yote kuna lipi la kufanya? Kuna kushauriana, kuna kupanga maisha, kuna kutengeza hili, kuna kutengeza lile. Sasa kuna mwanamke labda ankosa hilo peke yake la kwamba labda hazai, lakini ana mengi mazuri ambayo kwamba amewashinda hao wenye kuzaa. Mtu akaamua, ah, mimi sioi bwana, hata kama mimi nishakwenda kuona hospitali kwamba ninazo mbegu za kuzalisha na mke wangu nishathibitisha kwamba hazai, lakini kwa namna anavyoishi na mimi sitaki nimuolelee huyu mtoto wa kike. Ni ima labda atangulie mbele za haki, basi nioe wakati yeye hayuko, au mimi nitangulie nimwate aishi maisha ambayo kwamba ataishi baadaye. Nini? Ameona kitu ambacho kwamba hakuna mwenye nacho katika wale wenye kuzaa. Huyu ambaye kwamba hazai ana mengi mazuri Mungu amemfunika nayo. Sasa ikiwa fikra yako yakaa wewe bado waona kwamba mtu mtaka mtu anishughulikie masaa 4 5 ndo ndoa yangu itakuwa ni nzuri katika hilo, bado nenda tena klasini, wewe bado hujajua ndoa ni nini.
Hata mwanamume ikiwa wewe utamwacha mkeo kwa kuwa hajui, hajielewi, nasema ni gogo, bado hujaijua ndoa wewe. Kakae tena klasini ujue ndoa, ndio utajua ni yupi mke wa kukaa naye na ni yupi mke ambaye kwamba hafai kukaa katika ndoa. Sio kila mwanamke ni mke na sio kila mke ni mwanamke, kama ambavyo kwamba si kila mwanamume afaa kuwa mume. Wako wanaume wengine wana umbile la kiume, lakini si mtu wa kumpa mtoto wako ende akaishi naye. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akipiga kura katika vita hivi akapata kura na Aisha radhiallahu anha wa ardhaha, asema fakharajtu ma'a rasulillah, nikatoka pamoja na Mtume. Wadhalika baada ma unzila alhijab, kipindi hichi ambacho kwamba na Aisha yutoka na Mtume katika vita, aya zile za hijab zilikuwa zishashuka, waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, wajifinike, zilikuwa zishashuka hizi aya. Kwa hiyo ikawa wake za Mtume hujifinika. Fa ana uhmalu fi haudaji, na Aisha asema nilikuwa nikibebwa katika haudaji. Haudaji ni nyumba ambayo kwamba hujengwa juu ya ngamia. Ukiangalia hata kwenye movie utaona ngamia hutengenezwa kama kijibanda pale juu, ikawa akitembea pale ndani kuna wanawake. Zamani Waarabu walikuwa wakimpenda hili kulifanya, na sheria ilipokuja ya khimar ya mitandio kuzibwa, ikawa wanawake hutengezwa kile kijibanda wakaumua ndani. Wa unzalu fihi masirana, ikifikia mahali nataka kushuka huinamishwa yule ngamia. Mimi nikatoka katika haudaji yangu, na Aisha asema nikatoka kwenye kile kibanda nikafanya ninayotaka kufanya, kisha nikarudi na kibanda kile, safari ikaendelea. Hatta idha faragha Rasulullah min ghazwihi wa qafal, mpaka atakapomaliza Mtume katika vita na msafara ukasimama. Wadanauna min almadina, na tukakurubia mji wa Madina. Adhana lailatan birrahili, kukatoka sauti ya kutolewa idhni watu waondoke. Faqumtu hina adhanu birrahili, mimi nikasimama wakati watu washatangaziwa twaondoka. Sawa, watu washajiandaa watakuondoka, na kushatoka sauti, kushatangazwa kwamba twendeni jamani. Famashaitu, sasa mimi nikatembea, hatta jawaztu aljaisha, mpaka nikalipita lile jeshi. Falamma qadaitu min sha'ni, na Aisha sema nilitoka jeshi katika haudaji yangu, nikashuka nikaenda vichakani kujisaidia haja zangu. Aqbaltu ila rahli, kisha nilipomaliza shughuli zangu nikawafuata msafara ili niingie kwenye kibanda changu niondoke na msafara. Falamastu sadri fa idha iqdi, ghafla nikishika kwenye kifua changu naona mkufu wangu hauko, umeanguka. Elewana? Amekwenda zake katika haja, aliporudi aingie katika kibanda msafara uondoke, akigusa gusa kwenye kifua chake na Aisha akuta mkufu wake umemdondoka. Kwa ile haraka haraka ukakatika faraja'tu faltamastu iqdi, asema nikarudi kule nilikokwenda kwenye haja zangu kwenda kutafuta ule mkufu wangu. Fahabasani bitighauhu, nikazuilika kule katika kuutafuta ule mkufu wangu. Wa aqbala arrahtu alladhina kanu yarhaluna li, wale waliokuwa wanasafiri na mimi sasa kunienulia yule ngamia wangu mwenye haudaji yangu, wakaja wakija wakaenua ngamia wakaenda zao. Fahamalu haudaji farahalu ala ba'iri, wale walipokuja wakamwenua ngamia wakakuta yani akili zao, wahum yahsibuna annani fihi, wao walidhania kwamba niko ndani ya ile haudaji, wakati mimi nimerudi kwenda kutafuta mkufu wangu. Farahalu ala ba'iri, wakaenda zao. Wakanat an-nisa'u idhaka, wakati huo walikuwa wanawake khifafan, na Aisha asema nilikuwa mwembamba, lam yuhabbalna, hawajanenepa, walam yaghshahunna allahm, walikuwa hawaja kuwa na nyama nyingi. Na hii ni faida kwamba mke ukimtoa kwao kama amekonda, at least ukikaa naye baada ya muda atie mwili, sio mtu kwao na mwili akija kwako ndio akonde. Na Aisha akieleza katika hadithi asema nilikuwa nikishindana na Mtume mimi mbio. Mtume akimuuliza atusabiqina ni ya Aisha, tutashindana? Kwamba ndio tutashindana. Asema fasabaqtuhu fasabaqtuhu, nikashindana na Mtume nikamshinda siku ya kwanza. Maanake asema kuntu la ahmilu lahm, nilikuwa mwembamba hicho kipindi mwanzo mwanzo yuolewa na Mtume. Asema ukapita muda mrefu tena, siku moja Mtume hivyo hivyo kwenye safari akamwambia utashindana mimi, tushindane. Iliyotaka kushindana, lakini na Aisha asema kipindi hicho kwa nishanona sasa, nishatia mwili. Fasabaqtuhu fasabaqani, nikashindana naye Mtume, Mtume akanishinda.
Kisha Mtume akanigeuka akaniambia, hadhihi bitilka, hii ni ile siku ile ulinishinda na hii mimi nakushinda. Kwa hiyo ngoma draw kwa lugha za leo. Mtume alikuwa akishindana na mkewe na ni mtu mzima. Unajua shida si mtu mzima kuwa msichana mdogo. Shida ni mtu mzima msichana mdogo kumleta kwenye utu uzima. Nikwambia nyumba ya ndoa ina marahil, ina daraja. Mwanzo mwanzo wa ndoa huwa chumba chao cha nukia nyudi. Leo kikunukia udi hunu, kesho kwa nukia udi hunu, kesho kutwa kwa nukia udi hunu, kesho kutwa perfume ile. Huwa ni mwanzo mwanzo wa ndoa. Kisha baada ya muda mfupi ndani kutaanza kunuka poda. Kishapatikana mtoto sasa. Ni poda, mara kunuka vile vidaipa, kunuka pempa. Ni hiyo daraja ya pili katika ndoa. Kisha kuna mahali hufikia ndani ya ndoa ikawa kunuka chapashoka. Hiyo chapashoka maana watu washachoka maungo sawa kandana tu, chapashoka leo, kesho robo. Nyumba sasa yanuka vichapashoka, yanuka robo, yanuka nini. Kwa hiyo mke ukimwoa kwao, ukimtoa ni mwembamba, at least atie mwili kuliko mtoe kwao mwenyewe anaishi vizuri, kisha ukija kwenu basi pale pale. Unajua hakuna kitu kibaya siku hizi kama ile kwenu uko ukila hivi wewe. Mtu hazoi shida jamani. Hakuna mtu ambaye anazoea matatizo kwamba huyu basi matatizo ameyazoea. Hiyo kitu hakuna kwenye maisha. Au kuna mtu hapa anazoea shida? Hakuna. Twala tu zile sima na papa, lakini leo tukapata nafasi ya kula biriani tutakula vizuri, au sio? Twala hatuna namna tu kwamba sina hiyo namna ya kupata mtele mzuri, lakini nikipata nitatumia nafasi. Sasa si wanaume hukaa na wanawake mara mwambia kula bwana mboga hii ya mzunge, siku kila kwenu. Alikuwa kila kwao, sio kwako. Kwako ni vitu vizuri. Sasa yuko kwenye management nyingine, badilishie maisha yake. Na hata kama huna basi mzungumzie lugha nzuri. Kwa hiyo Nana Aisha walipokuja wale wakabeba wakamwanua ngamia wakaenda zao, wakitarajia kwamba Nana Aisha yuko ndani. Walikuwa kila vyakula vya kawaida. Falam yastankiri alqaumu thiqala alhawdaj, watu hawakugundua kwamba hakuna mtu ndani. Hina rahaluhu wa rafa'uhu wa kuntu jariyatan hadithata sin, nilikuwa ni mdogo, na Aisha asema kipindi hicho bado ni mdogo mimi. Fabathu aljamala wasaru, wakaenda naye. Wajadtu iqdi, mimi huku nikaupata ule mkufu wangu. Baada mastamarra aljaishu, baada kuwa jeshi lishatangulia lishakwenda zake. Fajitu manazilahum, nikaja pale walipokuwa ntia kambi, nikija jeshi lishaondoka. Walaisa biha da'in wala mujib, sina mtu nitamuita wala wakati wa simu. Maana yake nielewa jamaa, vipi mko wapi bwana, burudini bwana, muniacha. Hakuna simu hazijakuja wala nini. Kwa hiyo wale walikuwa wameenda zao, yeye hana wa kumuita wala kumwambia. Fatayamamtu manzili, mimi nikakusudia mahali nikaenda nikajiweka pale. Alladhi kuntu fi wa dhanantu anna alqaum sayafqidunani farji'una ilayya, mimi nikidhania, na Aisha asema nadhania kwamba wale wakienda watanikosa kwenye ile chombo, kwenye ile haudaji yangu, ili warudi waje wanichukue. Asema hawakufikiria hilo. Fabainama ana jalisatun fi manzili, asema kati ya kuwa nimekaa kwenye ile sehemu, ghalabatni aini, mato yakanishinda na usingizi, fanimtu, nikalala. Wa kana Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami, huyu bwana Safwan ibn al-Mu'attal, tusikize kisa vizuri ndugu zangu. Huyu Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami thumma Dhakwani qad arrasa min wara'i al-jayshi faadlaja faasbaha inda mazili. Huyu bwana alikuwa yeye ni mtuliwa nyuma. Mtume alikuwa jeshi lake akiligawanya. Kuna jeshi la linda jeshi laitwa jeishu mushati, kuna jeshi liko kando kando ya jeshi la linda jeshi ambalo kama liko katikati. Kisha msafara ukiondoka, mtume huwata mtu nyuma. Huyu ni mtu ambaye kwamba yeye huja nyuma nyuma kulilinda jeshi, kwa kuna kitu kimeanguka atakiokota, ikiwa kuna maadui analifuata yeye atatoa habari, jamani, kuna maadui tukifuata kwa nyuma. Mtume kwa kiacha mtu nyuma, si tukiondoka baada ya nusu saa kuna mtu yuko nyuma huko yuja peke yake ama watu wawili watatu. Sasa huyu Safwan ni mmoja kati ya watu ambao kwamba wameachwa huko nyuma, ikawa analifuata jeshi nyuma nyuma. Asema faraa sawada insani, akaona weusi wa binadamu mahali naimi nimelala. Faatani, Safwan akamjilia na Aisha. Faarafani hina raani, Safwan alipokaribia akamjua kwamba huyu ni mke wa Mtume. Jamani, kuna heshima nyingine ambazo tukiwa nazo hata sisi pia tutawafanya wasoko Waislamu waingie kwenye Uislamu bila ya kuambia kuweni Waislamu. Kama namna unavyomheshimu mwalimu wako, mheshimu na mtoto wake, mheshimu na mke wake. Makuta kuna masikitiko leo mtu yuenda kutembea na mke wa ustadhi mpaka yomtia na mimba, ustadhi ndoa yake yaharibika kwa sababu ya mtu tu ambaye kwamba labda yomswalisha na yuko naye mtaani.
Watu hufikia kwenye daraja hizo, au usikie shemeji anatembea na mke wa kakake. Alichokisema yeye alisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi nilipomwona Safwan na Aisha sema, nikavuta jilbabu langu nikajifunika. Wallahi, na Aisha sema na hapo kwa Mwenyezi Mungu, ma yukallimuni kalimatan wala sami'tu minhu kalimatan ghaira istirja'ihi, mimi sikusikia kilima chochote kutoka kwa Safwan isipokuwa nilisikia nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Safwan alipokaribia, anakha rahilatahu, akamuinamisha kile kipando chake, akampandisha na Aisha juu ya kipando, wakaondoka. Farakibtuha fantalaqa yaqudu bi arrahila, na Aisha asema tukaondoka, Safwan akiwa amemshikilia kipando chake, wakienda zake. Hawakuzungumza kitu Safwan na Aisha. Hatta ataina aljaisha, mpaka tukalikurubia jeshi. Baada ma nazalu mughirina fi nahri dhahira, asema baada ya kuwa joto jingi wakafikia mahali wapumzika, tukalipata jeshi hapo. Tulipoonekana hapa ndipo machafu yakaanza kuzungumzwa. Na Aisha asema halaka fahalaka man halaka fi sha'ni, kuna walioangamia katika ile situation ilioonekana nayo na Safwan. Wa kana alladhi tawalla kibrahu, na yule ambaye kwamba alikuwa ameyatawalia hayo yote ni Abdullah ibn Ubay bin Salul. Huyo Abdullah ibn Ubay ibn Salul yeye ndo alikuwa ndo kiongozi. Akawaambia watu, wallahi ma salima minha wama salimat minhu, wale wawili wale, na Aisha hakusalimika na Safwan wala Safwan hakusalimika na Aisha. Maneno yakatambaa, habari chafu kuhusu mke wa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqadimna almadina, tukaingia mjini. Fashtakaitu hina qadimna almadina shahra, na Aisha sema mimi nikawa mgonjwa mwezi mzima. Wannasu yufidhuna fi qawli ahli al-ifk, watu wanazungumza huko nje maneno ya yeye na Safwan ambao kwamba ameanzisha nani huyu raisul munafiqin. Wala ash'uru bi shay, na Aisha sema mimi sijui chochote, watu wasema huko nje. Unajua inaweza wasema wewe mwenyewe hujui. Yule bwana ni Illuminati, usimuone vile yuko kimya kimya, ni Illuminati yule. Maskini hata hujui hilo Illuminati imekaaje, hujui chochote. Watu huko nje wenyewe wasema tu. Washangaa marafiki wameweza kukimbia. Ah, kunani jamani? Ah, tusikie bwana una kindonga kule kwenu. Mpaka washangaa hizi habari zimeanzia wapi? Mwenyewe najitafuta kimaisha. Hawa wameanza kunizungumza hivi. Na Aisha asema sitambui lolote yanayosema huko nje. Huwa yuribuni fi waj'i, mimi yanitia uchungu. Anni la a'rifu min rasulillahi lutfa, Mtume ishamfikia habari, naye Mtume amemnyamazia na Aisha, hana tena ule upole aliokuwa nayo na Aisha akiwa mgonjwa. Inama yadkhulu rasulullah, Mtume asema na Aisha asema Mtume alikuwa akiingia, fayusallimu, alikuwa akija akipiga salamu, asalamu alaikum, kisha yosema kaifa tikum, mko vipi, hali zenu? Basi na Aisha asema hili jambo likala nitia shaka, nikakaa sema siku moja mpaka nikatoka. Nilipotoka nikatoka na Ummu Mistah upande wa Manase, ni sehemu wa huwa mutabarrizuna, ni sehemu ambapo kwamba walikuwa wakienda wakijisaidia. Maisha ya kizamani, hakuna vyoo vya tayari hivi kama leo uingie mwenyewe upige flash ingia. Nasema kuna sehemu kwa wakienda na Aisha na watu huko, basi wakienda huko akatoka yeye na Ummu Mistah. Wala nakhruju illa laila, na Aisha sema alikuwa sehemu hiyo hatuendi isipokuwa usiku. Wadhalika kabla an nattakhidha alkunufa qariban min buyutina, kabla hatujajengewa vyoo karibu na majumba yetu. Wa amruna amru al-arab al-awwal, na sisi kwani watu wa Arabu wa mwanzo tanazuhi. Wa kunna nataadha bilkunufi an nattakhidhaha inda buyutina fantalaqtu ana wa Ummu Mistah, sema tukatoka mimi na mama yake Mistah, wa hiya bintu Abi Ruhm ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf, naye ni binti Abi Ruhm ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf, wa ummuha ibnatu Sakhr ibn Amir, na ni mama yake ni binti ya Sakhr ibn Amir, khalatu Abi Bakar, ni mamake mdogo wa Abi Bakar As-Siddiq, wa ibnuha Mistah ibn Uthatha ibn Ubbad ibn al-Muttalib, sema na mtoto wake ni Mistah. Tukatoka, fa aqbaltu ana wa bintu Abi Ruhm, tukaenda mimi na binti Abi Ruhm qibala baiti hina faraghna min sha'n, tulipomaliza shughuli zetu tukarudi. Asema walipokuwa narudi, fa'atharat Ummu Mistah, Ummu Mistah akateleza fi mirtiha, katika nguo yake, ile nguo alikuwa ameifunga imerefuka, ikamgusa mahali kidogo aanguke. Faqalat, yule mama akasema, ta'isa Mistah, Mistah aangamie. Faqultu laha, na Aisha sema nikamwambia yule mama Mistah, bi'sa ma qulti, ni uovu ulioje uliosema. Atasubina rajulan qad shahida Badra, yani wamtukana mtu ambaye ni katika watu waliopigana vita vya Badri. Hantaha, akashangaa sana na Aisha na ni mama Mistah akamshangaa na Aisha akamuuliza, awalam tasma'i ma qala, kwani wewe hukusikia aliyoyasema huyu Mistah? Na Aisha akamwambia, wa madha qala, kwani amesemaje Mistah? Qala, akasema fa akhbaratni biqawli ahli al-ifki, akanipa ile habari anayosema nani ya Abdullah ibn Ubay kwamba wewe na Safwan kuna kadha na kadha na kadha, maneno machafu yakazungumzwa. Fazdadtu maradhan ila maradhi, yale maradhi nilokuwa nayo yakaongezeka, ndo nikazidi kuwa mgonjwa. Na Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha. Falamma raja'tu ila baiti, asema niliporudi nyumbani na Aisha, fadakhala alayya Rasulullah, mtume akaingia, fasallama, akapiga salamu, thumma qala, kisha akasema, kaifa tikum, muko vipi? Qultu, nikasema, atadhanu li an atiya abawayya, ya Rasulullah, wanipa idhini niende kwa wazazi wangu, naomba idhini niende zangu nyumbani. Wa ana hinaidhin uridu an atayaqana alkhabar, na Aisha asema mimi kipindi hicho nataka nipate hii ya habari kwa yaqini, min qibalihima, kutoka wazazi wangu. Faadhina li Rasulullah, mtume akanipa ruhusa, akanambia nenda. Fajitu abawayya, mimi nikawaendea wazazi wangu, ambaye wazazi wa Nana Aisha ni Abu Bakar as-Siddiq, rafiki yake mtume alayhi salatu wassalam. Anaona ule urafiki wao mpaka wameozeshana. Mtume alioa mtoto wa Saidina Bakar na alioa mtoto wa Saidina Umar, huku alimwona na Aisha, huku akamwoa Safia. Leo kunaye rafiki mwenye kuweza kukupa dadake ama kukupa mke, kukupa mtoto wake. Urafiki wenu niko kwa nyumbani. Maana hata Mombasa hii urafiki msikitini tu, hakuna mtu anayekuita kwake. Yaani ukiona mtu rafiki yako mpaka nikupeleka kwake, basi ni rafiki wa kweli. Rafiki mpaka akwambie bana, mimi na dadangu nyumbani bana, njoo muoe. Ah, huyo basi rafiki ambaye amefika daraja ya juu sana. Lakini urafiki utaisha siku ya kuona dadake. Kuona dadake nini? Mshike na dadangu tu. Utanieleza ilikuwaje kuwaje. Sasa urafiki wao mtume na masahaba zake ulifikia mahali ambapo kwamba yeye alioa watoto wa masahaba na masahaba walioa watoto wa mtume. Saidina Uthman alioa watoto wawili wa mtume, alimuoa Ruqayya na akamuoa na Ummu Kulthum. Sema nilipokwenda kwa nyumbani nikalipoajilia mabango na mamangu, nikamuuliza, ya ummata, mama, ma yatahadathu nas, kuna kitu gani watu wazungumza? Faqalat ya bunayya, e mwanangu, hawini alayk. Angalia mama mwenye akili, mama mwanangu, tulia tulia. Fa wallahi laqalla ma kanat imra'atun qattun wadi'a, ni vichache, ni kidogo sana mwanamke kuwa mzuri kama ulivyo na Aisha ni mzuri. Mtume akimta nani? Humaira, chekundu changu, jina zuri alimpa mtume mke wake. Inda rajulin, kisha ikawa mwanamke huyo mzuri yuko kwa mtu anayempenda, walaha dharair, kisha ana wake wenza, illa katharna alayhi, isipokuwa humsema vibaya. Na watu ni kumsema sema, atasemwa tu kawaida. Kwanza wewe ni mzuri, pili uko umeolewa na mtumi, tena huyo mtume naye yukupenda. Sasa ona mazuri kwa mazuri, huyu mzuri, binti ya mtu mzuri, umeolewa na mtumi, tena mtume akupenda, lazima utakuwa wasemwa. Mtu achukue somo, una kazi nzuri, waishi vizuri, maneno maneno kawaida. Na maneno siku zote yafanye kama mawe, yatengeze upande uende zako. Maneno ukiyageuza mzigo uyabebe, utavundika uti wa mgongo. Sababu maneno yatasemwa tu. Na Aisha huyu ni mke wa mtume amesemwa, mtume mwenyewe pia amesemwa, na mitume pia wamesemwa. Mimi na wewe ni nani? Qila anna al-ilaha dhu waladin, watu walisema Mungu ana mtoto. Wa qila anna ar-rasula qad kuhina, watu wakasema mtume amerogwa. Ma naja Allahu wa rasuluhu ma'an min lisani alwara, Mungu na mtumi wote wawili hawakuepuka na ndimi za waja. Fakaifa nahnu, vipi sisi? Ikiwa Mungu mwenyewe watu humsema, mtume watu humzungumza vibaya, je sisi? Kwa hiyo kuzungumzwa ni kitu cha kawaida, na mahali panapotoka riziki maneno kawaida pia. Kazini, mahali popote unapopata riziki, vineno vineno huwa ni kitu cha kawaida. Be strong, focus.
Uangalie mambo yako. Qultu, asema subhanallah, akasema subhanallah. Waqad tahaddatha an-nasu bihadha, watu wazungumza hili. Asema fabakaitu tilka al-laila, na Aisha asema nililia huo usiku, hatta asbahtu, mpaka nikapambaukiwa, la yarqa'u li dam'un, chozi halikauki, wala aktahilu binaumi, sikulala. Thumma asbahtu abki, kisha nikapambaukiwa bado nalia. Wadaa Rasulullahi Ali, Mtume akamwita Saidina Ali, akamwita na Usama ibn Zaid. Hina stalbatha alwahi, kipindi hicho Mtume wahi umekatika miezi, hakuna aya inayoshuka. Sasa Mtume pia hajui afanyeje, manake haezi amua, asubiri wahi ya Rasul. Mtume pia anasubiri Mwenyezi Mungu atamuongoza vipi, atampa muongozo gani kwa haya ambayo kwamba ametokea. Basi Mtume akamuita Saidina Ali, akamuita na Usama bin Zaid. Fa amma Usama, Usama alimwambia, fa ashara Rasulullah billadhi ya'lamu min bara'ati ahli. Usama akamwambia, bana, wake zako ni wengi, wake zako ni wazuri, wake zako hawana neno. Ya Rasulullah, ahluka wala na'lamu illa khaira, wake zako hawa hatujui isipokuwa khair. Saidina Ali yeye kidogo alizungumza jambo ambalo lilimkera na Aisha. Na Saidina Ali alimwambia Mtume, lam yudhayiqillahu alayka ya Rasulullah, Mungu hajakupa dhiki bwana, wanisau siwaha kathira, na wanawake wasiokuwa yeye Aisha ni wengi bwana, tafuta mwingine oa. Neno tu la mwanamume alisema mwanamume yoyote. So, na Aisha hakufeel vizuri alipolisema, na kibinadamu kuonesha ule ubinadamu wa masahaba, pamoja na kwamba masahaba sisi wako juu ya vitu vyetu. Wa in tas'al jariyata tasduq, na ukitaka mwanamke utapata. Yani si lazima ujilazimishe kwa Aisha, kitu kama hicho. Fadaa Rasulullahi Barira, Mtume akamwita Barira, mke mwenzake na Aisha, akamwita akamwambia, Barira, hal raaiti min shay'in yuribuka min Aisha, umeona kitu chochote kinachokutia shaka? Ambao ni nafasi ya mke mwenza kumwambia mumewe, bana, achana naye yule ana hivi na hivi. Lakini yeye pia naye asema, walladhi ba'athaka bilhaq wa in ra'aytu 'alayha amran qattun aghmisuhu 'alayha akthara min annaha jariyatun. Mimi sioni kitu isipokuwa ni mtoto mdogo na Aisha anakula mikate ya kawaida. Basi Mtume akasimama ala al-mimbar pale pale, akaenda mimbarini akasimama akasema, fasta'dhara min Abdullah ibn Ubay bin Salul, akasema yani kana kwamba yuamtaka Abdullah aje aombe msamaha kwa yale ambayo kwamba amemsema kuhusu nyumba yake. Mtume akasema, wa huwa ala al-mimbar, ya ma'shara al-muslimin, enyi Waislamu, man ya'dhiruni min rajulin, nani atakayeniombea msamaha mimi kwa mtu ambaye kwamba qad balagha adhahu fi ahli baiti, maudhi yake yamfika mpaka ndani ya nyumba yangu. Yani amesema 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 mpaka ndani ya nyumba yangu pia yuisema. Huyo Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye ni kiongozi wa wanafiki. Fa wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, mimi Mtume sijui kwa jamaa zangu kwa wake zangu isipokuwa khairi. Walaqad dhakaru rajulan ma alimtu alayhi illa khaira, na wamemtaja mtu ambaye kwamba sijui kwake isipokuwa khairi. Walomtaja nani? Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami. Huyo mtu Mtume asema sijui kwake isipokuwa ni khairi. Unajua kuna habari za kufikia bwana mkeo na mtu fulani yotembea naye, lakini bwana angalau mtu mwenyewe waweza mtu bwana, hapana, hata kama lakini yule bwana ile imani mali imemfikisha. Pamoja kwamba usimpe mtu 100% sure, yote azafanya chochote, rafiki za kuharibia ndoa yako, lakini Mtume asema huyu mtu mahali nimemweka sijui kwake isipokuwa khair. Wama kana yadkhulu ala ahli, Safwan ilikuwa haingii katika familia yangu illa ma'i, isipokuwa pamoja na mimi. Faqama Sa'd ibn Mu'adh, Sa'd ibn Mu'adh akasimama al-Ansari, faqala, akasema ana adhiruk, mimi nakuomba msamaha, minhu, kutoka kwake, yani namuombea msamaha kwako. In kana min al-Ausi, ikiwa ni katika sisi Aus na Aus hawa, darabna unuqa, tuambie tumkate shingo. Wa in kana min ikhwanina al-Khazraj, ikiwa ni katika Makhazraj pia, amartana fafa'alna amrak, tuamrishe tutamfanyia kile ambacho kwamba wewe wataka tumfanyie. Qalat faqama Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Ubada akasimama, wa huwa sayyidu al-Khazraj, ndo kiongozi wa Khazraj, kabila hilo. Wa kana rajulan saliha, alikuwa ni mtu mwema, walakin ijtahalathu alhamiyya, ana ule ukabila kidogo. Faqala, akasema li Sa'd ibn Mu'adh, akamwambia Sa'd ibn Mu'adh, kadhabta, umesema urongo wewe, la amrullahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la taqtulhu wala naqdiru wala taqdiru ala qatli, hutomuua wala huwezi kumuua. Faqama Usaid ibn Khudayr wa huwa ibn ammi Sa'd ibn Mu'adh, akasimama kijana wake, faqala, akamwambia li Sa'd ibn Ubada, kadhabta, umesema urongo wewe, La amrullahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la naqtulanna, wallahi tutamuua, tumuue. Fa innaka munafiqun tujadilu anil munafiqin, wewe ni mnafiki wawatetea wanafiki wenzako. Fathara alhayyan, makabila mawili yakaanza kutia mayowe, yani wakaanza kuzozana, al-Aus wal Khazraj, hatta hamu ala an yaqtatilu, mpaka wakafikia mahali watakupigana. Mtume yuko mimbarini hapo ujue, na ndio ujue kwamba mara nyingine unaweza ukakosa pale pale mimbarini mtu akaingia akakukosea adabu. Alianza Mtume huko alayhi salatu wassalam, qaimun ala al-mimbar falam yazal Rasulullah yukhaffifu, Mtume akawa yuwatuliza, hatta sakatu, mpaka wakanyamaza. Wasakata, kisha akanyamaza. Qala, tasema wabakaitu yaumi dhalika la yarqa ulida, nililia sana tena siku hiyo, sikulala, ikawa nalia tu. Na Aisha sema basi wa abawai yadhunnani anna albukaa faliqun kabidi, wazazi wangu wakaona yale machozi yatanikatakata ini langu. Fabainama huma jalisani indi, kati ya kuwa sana Bakar na mke wake na mtoto wamekaa, wa ana abki, istadhanat alayya imra'atun min al-ansar, akaja mwanamke kutoka Ansar, faadhintu laha, nikampa idhni akaingia. Fajalasat tabki, akakaa akawa naye pia yualia. Qalat, asema fabainama nahnu ala dhalika dakhala alaina rasulullah, kati ya hiyo hali ghafla mtume akaingia. Fasallama, akapiga salamu, thumma jalasa, kisha akaketi. Qalat, akasema walam yajlis indi mundhu qila li ma qila, na alikuwa mtume hajawahi kukana na Aisha tangu yaliposemwa hayo yaliyosemwa. Waqad labitha shahran, na alikuwa amekaa mwezi mzima, la yuha ilayhi, haletoi wahi mtume, fi sha'ni, kuhusu jambo langu, bishai, kwa chochote. Qalat, asema fatashahada rasulullah, mtume akapiga shahada, hina jalasa, alipoketi. Thumma qala, kisha akasema amma ba'du ya Aisha, ya Aisha, fa innahu qad balaghani anki kadha wa kadha, mimi kumenifikia mambo kadha wa kadha. Fa in kunti bari'atan fasayubari'uki Allah, ikiwa wewe ni mwema hukufanya mambo kwamba yasemwa, basi Mwenyezi Mungu atakutakasa. Wa in kunti almamti bidhanbin, ikiwa umekusudia kufanya kosa mke wangu, fastaghfirillah, muombe msamaha Mwenyezi Mungu, watubi, au uombe tauba ilahi, kwake yeye. Fa innal abda idha i'tarafa bidhanbin thumma taba, sababu mja anapofanya kosa kisha akakiri kosa lake na akatubia kwa Mola, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu humkubalia toba yake. Qalat, na Aisha asema falamma qada Rasul sallam qalatahu, Mtume tumeweza kuzungumza, qala sadami, machozi yangu yalikatika, hatta ma uhisu minhu qatratan, faqultu li abi, nikasema kumwambia babangu, ajib ani, baba nijibie, nitetee baba. Hebu ivute hiyo situation uone walikuwa kwenye hali gani ya watu kwenye kikao. Baba nijibie, maanake kule kuzungumza pia hawezi. Bibi nijibie baba, baba. Qala, asema wallahi ma adri. Anasema Bakar akasema sijui ma aqulu rasul, nitakachokisema kwa mtume. Faqultu li ummi, nikamwambia mamangu, ajibi ani, nijibie mamangu, nitetee, nisemee yani. Mama naye akasema wallahi ma adri ma aqulu rasul, niseme nini kumwambia mtume. Faqultu, na Aisha asema nikasema, wa ana jariyatun hadithatu simini, mtoto mdogo kipindi hicho, la aqra'u kathira min alquran, nilikuwa sijui Qur'ani nyingi. Akasema hivi, inni wallahi, mimi najua napo kwa Mwenyezi Mungu, laqad araftu annakum sami'tum bihadha, mimi najua wazazi wangu kwamba hili mmelisikia, hatta istaqarra fi nufusikum, mpaka limetulia katika mabongo yenu, katika nafsi zenu, wasaddaqtum bihi, na mmelisadikisha hili. Fa in qultu lakum inni baria, lau nitawaambia kwamba mimi sikufanya, mimi ni mwema, wallahu ya'lamu anni baria, na Mwenyezi Mungu yajua kwamba mimi ni mkweli, la tusaddiquni, hamtonisadikisha nyinyi bidhalika. Wala in i'taraftu lakum, na lau nitakiri niseme kwamba nimefanya biamri, wallahu ya'lamu anni baria, na Mwenyezi Mungu yajua kwamba mimi sikufanya hilo jambo, la tusaddiqunani, je, mtanisadikisha? Yani kote kote hamtokuwa upande wangu. Wa inni wallahi, na Aisha asema mimi naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma ajidu li walakum, sipati mimi kwenu na nyinyi, mathalan, mfano, illa kama qala Abu Yusuf, kama namna alivyosema, isipokuwa kama alivyosema Nabii baba Saidina Yaqub babake Yusuf, fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Mimi nasema hilo tu peke yake, fasabrun jamil, subra njema, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kunisaidia. Na Aisha akanyamaza. Qalat, Aisha asema thumma tahawaltu fattaja'tu, mimi nikageuka ukutani nikalala kwa ubavu nikalala, sikutaka tena mazungumzo baada ya hapo. Kisa mubkia. Qala, tasema ana wallahi hinaidhin a'lamu, na Aisha asema nilikuwa najua kwamba anni baria, mimi nisikufanya, Anna Allah mubarri'i, na kama Mwenyezi Mungu atanitakasa mimi bibaraati, walakin, na Aisha sema lakini ma kuntu adhunnu an yunzala fi sha'ni wahyun yutla, sikudhania kwamba kutateremka aya ambazo zitasomwa mpaka kiyama, sikulitarajia hili. Angalia, pamoja na kwamba yajua amesingiziwa, lakini hakutarajia kwamba kusingiziwa kwake kutafanya mpaka awe kutashuka aya. Hakujikweza akajifanya mimi mke wa Mtume aya zitashuka. Hapana, alijua tu. Manake alisema nini? Sikudhania kwamba kutateremka, manake kana ahqara fi nafsi, lilikuwa ni jambo dogo hili katika nafsi yangu kwamba mpaka lifikie mahali kushuke aya zitakazosomwa. Hakuwa na hiyo fikra na Aisha. Min an yatakallama Allahu azza wa jalla bi amrin yutla walakinni kuntu arju an yara rasulullah, mimi nilikuwa natarajia labda mtume ataota ndoto usingizini ya kwamba mimi ni mwema na sijafanya likosa, kisha iwe ndo nimetakasia kwa sampuli kama hiyo. Hakutarajia kwamba kutakuja mpaka na aya ziwe zitasomwa. Fa wallahi, na Aisha asema naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma rama Rasulullahi majlisahu wala kharaja min ahli albayt, hakutoka pale wala hakuondoka katika kikao ahadun hatta anzala Allahu azza wa jalla ala nabiyihi, mpaka pale pale aya zilishuka. Yani katika hali hiyo mazungumzo yaendelea, aya zilishukia upande huo. Fa akhadhahu ma kana yakhudhuhu min alburahai, Mtume wahi ukishuka huwa yatokwa na jasho jingi sana, yabadilika rangi. Na Aisha alipomuona kwenye hiyo hali akajua hii ni hali ya kwamba wahi washuka. Kwa hiyo akatokewa na ile hali ambayo kwamba huwa yamtokea mtume kwenye kuteremkiwa na wahi, akatokwa na jasho jingi, jasho kama la lulu. Maana mtume alikuwa na jasho la kunukia vizuri, wanawake wakilitoa wakitia kwenye manuketo ilikuwa lanuka vizuri jasho la mtume kuliko harufu ya miski unavyojua inavyonukia. Mtume aliwashika wanawake wanaliteka ile jasho la mtume. Ndio mafanyaje jasho langu? Asema hili jasho lako sisi twalidilute, tuseme hivyo. Chapata kuna zile kwincha ambao tia lita 10 za maji, je kidogo. Sasa jasho la mtume nalo kwa kidogo watia kwenye maji mengi, watumia kama manuketo. Tena manuketo ambayo kwamba humpa bibi harusi kwenda kujitia manuketo kwa mume wake. Jasho la mtume alayhi salatu wassalam. Majasho yetu mimi na nyinyi yanuka namna gani? Kila mmoja ajua mwenyewe vile anavyomnukia majasho yake. Kwa hiyo mtume ikawa yotokwa na jasho lile akijua kwamba kwatokwa ateremkiwa na wahi. Hali iliposhuka na wahi uliposhuka na hali ile ilipoondoka, mtume akaiwacheka, mtume akaiwafurahi, wa huwa yadhhak. Fakana awwala kalimatin takallama biha, kilima cha kwanza mtume alichokizungumza baada hiyo alimwambia na Aisha, abshiri ya Aisha, pata bishara njema, amma wallahi faqad barra'aki, Mwenyezi Mungu amekutakasa. Neno la kwanza, yani hakumwambia zile aya, alimwambia kwanza Aisha, Mwenyezi Mungu amekutakasa, pata bishara njema. Mamangu akanambia qumi ilaihi, mama, yani mama amwambia binti yake, basi msimamie mwenzako, mume ao huyo ni mtume, msimamie. Fakultu wallahi la, mimi siwezi aqumu ilaihi, siwezi msimamia. Yani ile hasira na Aisha, nimekaa mwezi mzima nateseka, mambo yazungumzwa na mtume naye pia alikuwa katika haira, hajui afanye nini, je ni kweli ama si kweli. Lakini wahi uliposhuka, lakini akasema nini? Wala ahmadu illa Allah, mimi si regeshi shukrani isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi anzala baraati, Mwenyezi Mungu ndiye ameteremsha ile utakatifu wangu. Qalat, asema fa anzala Allahu azza wa jalla innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhum sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu, mpaka mwisho wa aya. Zilishuka aya 10 katika Sura An-Nur kama sijakosea, sio Sheikh Muhammad Amir, katika Sura An-Nur sio? Walladhina innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhum sharran lakum, katika Sura An-Nur ziko aya pale mwanzo mwanzo, labda utazipata aya 10, 10 ayati anzala Allahu haulai ayati baraati, zote zilikuwa zimekuja kumtakasa na Aisha radhiallahu ta'ala anha wardaha. Alipozisikia hizi aya Saidina Bakar, kule tulizungumza kwamba Mistah alizungumza maneno mabaya kumhusu na Aisha, na huyu Mistah alikuwa akilelewa na nani? Na Saidina Bakar. Saidina Bakar hakufurahia kwamba Mistah amemzungumza vibaya binti yake. Abubakar akasema, La unfiqu alayhi, mimi pia sitomsimamia tena. Wa kana yunfiqu ala Mistah liqarabatihi, ilikuwa ni jamaa yake wa karibu na alikuwa akimpa akimsimamia. Wa faqri, wallahi la unfiqu alayhi shay'an abadan ba'da alladhi qala, kwa aliyoyasema kuhusu binti yangu sitompa tena. Pale pale aya zikashuka tena, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an ya'tu ulil qurba, mpaka mwisho wa aya. Na msiwakate wale wenye mabora kuwafanyia wengine, msiwakate. Aya zikenda mpaka ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani hamtaki Mwenyezi Mungu awasamehe nyinyi? Qala Hibban ibn Musa asema hii ndo aya ambayo yatarajiwa zaidi. Abubakar pale pale akasema wallahi inni la uhibbu an yaghfira Allahu li, nataka Mwenyezi Mungu anisamehe. Faraja ila Mistah nafaqa, akaregesha ile kafala yake aliyokuwa akimlea Mistah, kwa Mistah, kuanzia leo bado utakuwa naendelea kukusimamia. Waqala la unzi'uha minhu abadan. Qalat Aisha, Aisha asema Mtume alikuwa saala Zainab bint Jahsh, alimuuliza pia Zainab bint Jahsh. Zainab bint Jahsh ni yule aliolewa na Zaid ibn Harith. Naam. Falamma qadha minha Zaid, falamma qadha minha wataran Zaid zawajnakaha likay la yakuna ala azwaji adiyaihim, kitu kama hicho. Mungu atusamehe kama tumekosea aya. Lakini Zainab bintu Jahsh ni mmoja kati ya watu ambao aya pia nao aya zilishuka kuwahusu. Kwa hiyo katika wake za Mtume kabla ya kushuka hizi aya za Nana Aisha ilikuwa ni Zainab bintu Jahsh. Yeye kulikuwa kuna aya zimeshuka kumhusu yeye. Kwa hiyo ikawa ana kitu fulani wakiona special kwake, ndio aya zimekuja. Maana yake Nana Aisha asema wa hiya allati kanat tusamini min azwaji nabii, ilikuwa akijikompea na mimi, yani alikuwa na utukufu fulani kwamba kuna aya zimeshuka kunihusu mimi. Maanake alipomaliza kuachwa na Zaid akaja akaolewa na Mtume kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndo alimwambia huyu muoe, ndo aya zikashuka. Alipomaliza Zaid, zawajnakaha likay la yakuna, mpaka mwisho wa. Na alikuwa amemtoa Zaid kama litabani, kama mtoto wake, kuondosha hiyo tabani akamchukua. Kwa hiyo asema kana tusamini, ilikuwa akijifakhiri na mimi, yani akijilinganisha, lakini faasamaha Allahu bilwara'i, Mwenyezi Mungu akamkinga na kujichunga. Watafiqat ukhtuha Hamna bintu Jahsh tuharibu laha, ndugu yake Hamna ndo aliingia kwenye vita. Fahalakat fi man halak, aliangamia katika wale walioangamia. Qala Zuhri, Zuhri asema katika maneno yake, fahadha mantaha ilaina min amri haulai rati, hivi ndivyo ilivyotuishia habari za hao watu. Ndugu zangu, kusemwa ni kawaida, kuzungumzwa vibaya ni kawaida, na waweza ukafungwa haswa kwa kusingiziwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitakuja kukutakasa kuhusu habari yoyote ambayo kwamba wasemwa nayo, kwake ni kun fayakun, atakutakasa tu na atauonesha ukweli. Mimi niliyopiga mfano baadhi ya watu, mamangu nakumbuka kiniambia kwamba kulikuwa na kina mama umri wake yeye, anasema zamani walipokuwa wasoma hao wanawake waliwahi kumsingizia ustadhi kwamba yuwashika kifua. Watoto wadogo, kazi yako kumwambia, ukiwaambia watu mtaani, yule ustadhi ana kawaida kutuita maktaba, enda akatushikeshike maziwa. Urongo yani, si jambo la kweli. Basi kwa bahati mbaya mama ananiambia yule ustadhi akaja akashikwa, akaingizwa jela, alikaa kama siku za kuhesabu. Aliporudi kutoka jela alisema mtaani kwa watu, ikiwa mimi nimewashika watoto wenu kweli kabisa na mkanifunga kwa haki, basi Mwenyezi Mungu ameona, lakini ikiwa watoto wenu wamenisingizia, Mungu atanihukumia kati yangu mimi na watoto wenu. Mpaka hivi ninavyokuambia mabinti, hata neno posa kwao haijai kufika, wateze watu mtaani. Na mpaka leo ni wanawake ambao wana karibu miaka 60 huko, yani washazeeka tena, kitu ndoa kama washikatia tamaa, kwa sababu tu walimsingizia nani? Mwalimu wao. Mwalimu akatoa kiapo, ikiwa kweli nimewafanyia basi Mungu ameona, lakini ikiwa sikufanya amenisingizia, Mungu atanihukumia kati yangu mimi na nyinyi. Mpaka hivi ninavyokuambia, mama yatuambia kwamba neno posa kwao, yani kwamba mtu aje agoche mlango tu alafu ende zake asirudi, haijaitokea katika maisha. Wametezewa tezewa tu mtaani. Si mlimsingizia ustadhi kwamba yuwatezea, sasa tezeweni vizuri. Kwa usijaribu katika maisha kwenda kumsema hasa mtu mwema, mtu ambaye kwamba kazi yake ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana makosa. Hatuwezi sema kwamba kuna mtu ni mwema 100%, ana makosa yake, lakini kazi anayoifanya nayo pia ipeni heshima yake. Amejitengea wakati wake, amefanya mambo yake, lakini Afikiria kuhusu watoto wenu, awajengee watoto wenu, awakuze watoto wenu katika misingi bora. Basi hamkupata mtu wa kumsema mtaani mpaka mumseme mtu huyo. Fee hamumlipi na kumsema pia nao pia mumseme. Yani huku pesa hamumpi angalau akajikimu kimaisha, na kwa juu pia wamsingizia. Mwenyezi Mungu ndo pale huja akawaadhibu watu. Kaona vijana wamesoma kazi hawapati, kumbe kuna kitu walikifanya na mwalimu wa madrasa huko nyuma. Lau atakwenda tu wampigie magoti, ustadhi tusamehe, yaishi kwa tuliyofanya nyuma. Mimi nakumbuka mwanzo mwanzo naanza kusomesha nilikatazwa kuchapa. Ambapo mwanangu usiwe kuchapa. Kwa nini baba? Kwa nini mama? Anambia kuna ustadhi alinionyesha stage pale sehemu za nyumbani. Akaniambia mbona yule ustadhi yuzungumza peke yake, yani akili zake zimeruka. Sasa mbona yule ustadhi kwa ustadhi mzuri sana, mimi nimemuona akifanya kazi ya ustadhi. Ehe, ilikuwaje? Sema kuna siku alichapa mtoto akarogwa. Ndo hali unamuona mpaka leo umri ule. Mimi nikikuwa namuona tayari ustadhi yuko mtaani, yani kwa stage pale azunguka zunguka huko na huko, kuvaa kanzu, lakini sasa peke yake, mara pige mswaki, yani yuko yuko tu, akili zake zaje zikiingia ziki. Aliwahi kuchapa mtu, yule mzazi akaenda akamroga ustadhi. Yaani mwanangu usipige, wewe fikisha tu ujumbe wako kama vile mfikisha Mtume, ala hal ballaghtu Allahumma fashhad. Mwenyezi Mungu ninawasomesha hawa, aliyeshika ameshika na ambaye hakushika usichape mwanangu, watu wadhuriwa siku hizi. Akasema ustadhi na madai hupitia hayo matatizo ya kurogwa na wengine kuuliwa haswa. Sasa kauliwa, yani mnkosa mtu wa kumuua katika mtaa mpaka mwenda kumuua mtu ambaye yuwaswalisha, yuwahutubia, yuwapa dawa, mtu akaona huyu ndio kuondoshwa huyu. Ndio mmoja katika mashehe zetu asema, ukikaa sehemu na ukaona thamani yako haikuonekana, ondoka kama hali, lakini uone kwamba wamekuthamini, wamejua wewe ni nani. Sababu kama hawatojua thamani yako, kuna mahali utafikia watakuua, so watakuondosha kwa mahali wakumalize, sababu hawakuiona thamani yako. Kaa sehemu ambapo kwamba thamani yako itajulikana. Kwa hiyo ndugu zangu, darasa letu ni kila siku isipokuwa siku ya Ijumaa tumejua, na itakuwa ni baada ya asr mubasharatan, baada ya swala, na tutakujaribu angalau iwe saa 11 kamili tumemaliza, kila mmoja akafanye shughuli zake. Tukirefusha ni kama hivi robo saa imezidi au dakika 10, lakini tutarajia kwamba kila siku tuzungumze machache katika visa ndani ya hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله. ما